Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kutoa tamko kali la kudhihirisha ghadhabu zao kwa Urusi huku mapigano yakiendelea nchini Ukraine. Na unafahamu namna vyombo vya habari nchini Urusi vinavyoangazia vita vinavyoendelea? Tutakufahamisha kuhusu hilo. Watalii raia wa Ukraine waliokwama Zanzibar watatizika kuhusu hatima yao baada ya kubainika kuwa hakuja kuwa na mawasiliano rasmi na ubalozi wao nchini Kenya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Ikiwa leo ni siku ya saba ya vita nchini Ukraine, Urusi imezidisha mashambulizi kwenye ngome kuu maeneo ya mashariki, kusini na kaskazini. Sehemu zenye rangi nyekundu zinaonyesha maeneo yanayodhibitiwa na Urusi kwa sasa, huku mapigano hasa yanaendelea kwenye miji mikubwa inaonekana kwenye ramani hiyo kama unavyoona hapo. Kwa mujibu wa huduma za dharura nchini humo, watu 2,000 wameuawa tangu uvamizi huo kutokea. Baadaye leo usiku, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unatarajia kueleza ghadhabu zake kwa Urusi kuhusu hatua yake ya kuivamia Ukraine na kuitaka Moscow kuacha mapigano na kuondoa majeshi yake, hatua ambayo itaitenga Urusi kidiplomasia duniani. Ujumbe unasema tunapinga uvamizi wa nguvu wa Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati huo huo, shirika la kimataifa linalohusiana na mambo ya nishati ya atomiki limefanya mkutano wake na kutathmini mswada wa kuangalia uharibifu katika vituo vinne vya nyuklia nchini Ukraine. Wanazungumzia uwezekano wa matokeo ya muda mrefu wa mapigano kusogea karibu na vituo hivyo au kutishia usalama wake. Umoja wa Mataifa unasema watu karibu 900,000 wameondoka nchini Ukraine tangu Urusi ilipovamia nchi hiyo Alhamisi iliyopita. Zaidi ya nusu ya watu hao wamekwenda Poland, huku 100,000 wakienda upande wa magharibi nchini Hungary. Shirika la kuhudumia wakimbizi linatuma watu zaidi kutoa msaada wa kusaidia wakimbizi pamoja na nchi jirani zinazowapokea wakimbizi hao. Shirika hilo limeomba takriban dola bilioni 2 za Kimarekani kwa ajili ya shughuli hiyo. Suluma Kasim ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusu yale yanayoendelea nchini Ukraine, hususan jiji la Kharkiv ambako kumekuwepo na mashambulio mengi kutoka kwa majeshi ya Urusi.
Uvamizi unaoendelea. Jana usiku kumekuwa na mashambulizi zaidi ya mizinga katika mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Asubuhi hii, hata wakati wa shughuli za kusafisha zikiendelea, kumekuwa na shambulizi jingine la kombora lililowaua watu wanne. Kwa mujibu wa maafisa hapa, watu wasiopungua 25 wameuawa. Lakini kwa sasa mji wa Kharkiv uko chini ya udhibiti wa Ukraine, ijapokuwa mamlaka zinasema kuna wanajeshi zaidi wa Urusi wametumwa huko. Kiongozi wa Ukraine ameelezea uvamizi huu kuwa ni ugaidi wa taifa.
Це вже за межею людяності. Такий ракетний удар свідчить, що для багатьох людей в Росії наш Київ абсолютно чужий.
Ni kitendo cha kinyume na ubinadamu. Shambulizi la kombora kama hili litaonyesha watu wengi nchini Urusi kwamba Kiev haina uhusiano nao kabisa.
Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію, але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх.
Hawajui lolote kuhusu mji wetu mkuu, kuhusu historia yetu, lakini wameamrishwa kuifuta kabisa historia yetu, kuifuta nchi yetu na sisi sote.
Pembeni mwa mji wa Kiev, majeshi ya Urusi pia yamekabiliwa, lakini hakukata tamaa. Kutoka upande wa magharibi ndio kuna idadi kubwa zaidi ya majeshi wanaopiga hatua. Shughuli ya kuwatafuta walionusurika inaendelea katika mji wa Zhytomyr. Hospitali hii iliyo kwenye wilaya ya Vasylivka katika mji wa Kiev imeshambuliwa kwa mizinga. Katikati ya mji kumetulia licha ya kusikika kwa mlio wa king'ora. Licha ya uwezo wao, watu wa mji huu bado wamedhamiria kwa imara.
Unachokiona hapa, jinsi watu wanavyojaribu kujipanga. Hatutaki kuwaachia watu duni kuingia katika ardhi yetu, kwa sababu hatutakuwa na pa kurejea au kukimbia, na hatutafanya hivyo. Tumechoka kukaa na kuogopa, hivyo tunawasubiri, lakini hatutawapokea kwa maua, bali kwa mabomu ya petroli. Tutatumia mikono yetu wenyewe. Kwa vyovyote vile, hawataondoka hapa wakiwa hai.
Ukraine inashikilia maeneo yake muhimu, lakini Urusi inadai kwamba imeuteka mji wa kusini wa Kherson. Meya wa huko anadai kwamba mji huo bado unashikiliwa katika baadhi ya maeneo.
Maafisa wanasema watu 200 wameuawa huko. Gharama na athari ya mashambulizi haya inazidi kuongezeka. Mustakabali wa nchi hii umebadilika kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Urusi imeendelea kusisitiza kuwa vikwazo vya nchi za magharibi havitabadilisha njia ambayo Urusi inafuata. Uongozi wa Urusi umesisitiza tena kuwa Urusi haiwalengi raia, ingawa wananchi wa Ukraine wanaojulikana kuwa wamekufa katika mashambulio yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Lakini bado haijulikani wazi jinsi gani mfarakano huu unavyotazamwa na wananchi wa Urusi na kama wanaamini mambo yanayotangazwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hakuna fununu ya mwafaka inayoonyeshwa na wakuu wa kijeshi wa Urusi mjini Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi anasema operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine itaendelea hadi mwisho wake.
If we got security guarantees,
Wanasiasa hapa wanakanusha kuwa Urusi ni mchokozi. Haya ni makosa ya nchi za Magharibi.
You should finish it. Your country, all European countries,
Nchi yako, nchi zote za Ulaya, Marekani na ustaarabu wote wa kimagharibi zimo katika mchanganyiko wa vita vya habari na Urusi kwa sasa.
War with Russia right now.
Удары в ходе операции наносятся только.
TV ya serikali ya Urusi inaendelea kukwepa kutaja maneno vita au uvamizi. Maneno haya yamepigwa marufuku. Badala yake serikali inasema kuwa nchini Ukraine Urusi inatumia nguvu ili kuleta amani. Kama Warusi wengi, Valentina Levina anapata habari zake zote kutoka TV ya taifa na anaziamini habari hizo. Nchini Urusi, television ni chombo chenye ushawishi mkubwa kwa maoni ya watu juu ya vita.
Mengi wanayoyasema katika TV ni kweli. Ni kweli.
Unajuaje?
Ninaposoma gazeti la kigeni kuwa Urusi imeishambulia kwa mabomu mji wa Kharkiv na hivi na vile, najua tu sio kweli, kwa sababu waliahidi kutofanya hilo na kamwe hawatofanya hilo.
Udhibiti wa vyombo vya habari unaofanywa na Urusi ukionyesha hali halisi ya vita ya Urusi nchini Ukraine. Huyu ni Yekaterina, ameamua kufunga virago na kuondoka Urusi. Hatazami televisheni ya Urusi. Amechukizwa na uvamizi na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi. Na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi.
I don't know, I feel it like I don't have a life anymore.
Sijui, nahisi kama siishi tena. Pengine mambo yatabadilika na serikali mpya ingeweza kufanya kazi katika hali hii. Pengine, sijui, lakini kwa serikali hii na rais huyu sina mustakabali kwa miaka mingi sana.
No future for many, many years.
Yekaterina anaondoka na kuiacha nchi imetengwa kutokana na vikwazo. Cha Momari Matata, BBC.
Tutakuletea taarifa zaidi kuhusu masuala yanayoendelea Ukraine, lakini sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyombo vya habari nchini Nigeria vinatangaza kuwa rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari anatarajiwa kusafiri London kwa ajili ya matibabu kwa karibu wiki mbili. Rais amekuwa akishutumiwa kwa kushindwa kumkabidhi naibu wake uongozi wa nchi kwa muda kama inavyotakiwa na katiba. Pia amelaumiwa kwa kufanyiwa matibabu nje ya nchi, huku mfumo wa afya wa Nigeria ukizorota kutokana na usimamizi mbaya na kutokuwa na fedha za kutosha. Polisi nchini New Zealand wamewatawanya waandamanaji wanaopinga masharti ya chanjo dhidi ya virusi vya korona. Walikuwa wameweka kambi nje ya bunge katika mji mkuu Wellington kwa wiki kadhaa. Maafisa watatu walijeruhiwa katika harakati hizo. Watu 36 wamekamatwa. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern ametaja makabiliano hayo kama kushambulia bunge la nchi na utamaduni wake. Mvua kubwa ilionyesha mashariki mwa Australia na kusababisha mafuriko imewaua watu 11. Sehemu ya jimbo la Queensland imepata mvua kubwa zaidi kwa siku mbili ambayo kwa kawaida hupata katika kipindi cha miezi 6. Na huku kimbunga kikielekea upande wa kusini, wakazi wa Sydney wametakiwa kujiandaa kwa mafuriko mabaya zaidi. Naam, nakukumbusha tu pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin.
Karibu tena, na bado tunaendelea na yanayojiri nchini Ukraine katika vita na Urusi. Sasa tunaungana na mchambuzi wa masuala ya diplomasia Godwin Gondwe akiwa jijini Dar es Salaam. Godwin, karibu sana, na swali la kwanza tu nikuulize ni kwamba hebu tuangalie kwamba hii Urusi ama Marekani, tukiangalia uwezo wa Marekani na Urusi kwa silaha za nyuklia upo vipi katika nchi mbili hizi?
Hizi nchi mbili, waziri, uwezo wa nyuklia ni mkubwa, ingawa kwa takwimu za mwaka jana Urusi inaongoza kidogo kwa kuwa na vichwa vya nyuklia walau imeizidi Marekani kwa vichwa 500 mpaka 1000 hivi. Lakini hizo ni taarifa zinazofahamika, lakini zile za siri ambazo hizi nchi husika huenda akawa wamezificha, wanajua wenyewe. Lakini walau mataifa haya mawili yanazo nguvu za nyuklia za waziwazi ambazo zinaweza zikatishia amani ya ulimwengu.
Zikaweza kutishia kwa amani ya ulimwengu kwa sababu gani? Ina maana yani kwa mfano Marekani itakuja pengine kuingia vita nchini Ukraine kupambana na Urusi ikifika hatua hiyo yani.
Hatua hiyo ikifika ni hatua ambayo wanadiplomasia wengi, wanazuoni, lakini hata wapanga mikakati hawasingependelea ifikie kwa sababu ya historia ya hizi silaha za nyuklia, kwa sababu mataifa wanayatumia na majaribio mengi yanafanywa, lakini kwa silaha hizi kutumika kwenye uwanja wa vita mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1945 kwenye miji ya Japani ya Hiroshima na Nagasaki, na madhara yake yalionekana. Kwa hiyo zimebaki kutumika kama njia ya kujilinda au ya kujihami, na kitisho ambacho tunakiona sasa hivi na Urusi kuweza kuweka hali ya hatari na tahadhari kwamba anaweza kuzitumia muda wowote. Hii inatoa tunasema tafsiri ngumu sana kwa NATO, Marekani na mataifa washirika kuangalia jinsi gani wanaweza kukabiliana na vitisho hivyo, kwa sababu tayari ameonyesha anaweza kuingia vitani na Urusi ni mtu ambaye hatabiriki, anaweza pia kutumia silaha hizo za nyuklia kwenye vita. Hivyo basi lazima akili nyingi sana itumike kuhakikisha kwamba uingiliaji au intervention inafanyika bila kuruhusu silaha hizo kutumika.
Godwin, tukiachana mbali na hizo silaha na tuache hili swala la Ukraine kutaka kujiunga na NATO ambao pengine ndio Urusi inatumia kama sababu. Je, kuna sababu zingine zozote za Urusi kuvamia Ukraine? Mbali na hizo.
Sababu zipo ambazo amezielezea yeye binafsi kwamba ni usalama wake binafsi na ameangalia kwamba Ukraine ni ndio nchi pekee ambayo imebaki labda kuchukuliwa na falsafa za magharibi na ni pigo tangu kuanguka kwa iliyokuwa Sovieti. Kwa Urusi kwake ni pigo, kwa sababu anaona kwamba anaendelea kukandamizwa na kuminywa na kuonewa na kuendelea kutishwa. Kwa hiyo vita hii huenda kwa namna moja au nyingine ni njia ambayo huenda Putin anaitumia, Rais Putin, katika kujiimarisha binafsi, kutaka kukubalika ndani ya nchi yake na nje, lakini vile vile katika kuimarisha jeshi lake, lakini kuendeleza pia siasa za kibabe ambazo hulka yake kama mhafidhina amekuwa akizionyesha na kuipambanua hivyo.
Kwa sasa mataifa ya Ulaya, baadhi ya mataifa ya Ulaya yanataka kupeleka silaha Ukraine ili waweze kupambana na Urusi. Unadhani hili litasawazisha vurugu ama zahama iliyopo sasa hivi?
Ni kwamba hapa kusawazisha ni ngumu kidogo, kwa sababu tumeona vikwazo vimetolewa vya kiuchumi, lakini vimeonekana pia sio kelele yoyote kwa Mrusi na ameendelea na aendeleza mashambulizi yake. Kwa hiyo mataifa mengi ya Ulaya yanawasaidia wa Ukraine kuendelea kujilinda na kutetea miji yao, na hii inawafanya wao kutokuingia moja kwa moja kupeleka vikosi vyao kuwasaidia Ukraine, kwa sababu inaweza ikaharibu au ika fuel mgogoro ambao unaendelea. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo wanaweza kutumia kuwasaidia wa Ukraine, lakini inayo hatari vile vile, kwa sababu badala ya kumaliza mgogoro inaendeleza kuukuza. Mrusi lengo lake kama wengi wanavyodhani ni kutaka kuiangusha serikali ya Ukraine na kuweza kuweka ya kwake au kuweza kuoccupy, kulishika eneo hilo. Kwa hiyo anaweza asitulie mpaka azima yake itakapotulia. Kwa hiyo anapoendelea kupewa silaha, manake mgogoro unaweza ukawa mrefu zaidi au ukampa mbinyo Mrusi baadaye kukubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo na kuweza kusitisha mapambano.
Na tukizungumzia kuhusu mambo ya kusitisha mapambano, tuangalie kwa mfano Marekani ambayo inategemea urani kutoka Urusi kwa ajili ya kuzalisha silaha na pia umeme. Sasa hivi Marekani itaweza kununua wapi urani kujitosheleza kama nchi, kama taifa?
Bado yapo mataifa ambayo yanazalisha urani au yanaweza kuwa na akiba ya urani kama Canada, kama Australia, yako mengi. Lakini urani ambayo kanaipata kutoka Urusi tunasema ilikuwa ni ya bei rahisi au ya nafuu zaidi ambayo Marekani alikuwa akiitumia katika kuzalisha nishati yake kwa takriban 20% ya umeme au nishati ambayo anaizalisha kwake. Kwa hiyo kwa vikwazo hivi manake itamlazimu kufikiria njia mbadala, na hizi ndio gharama za vita zenyewe au gharama za vikwazo, kwamba hazitamuumiza yule tu ambaye unamwekea vikwazo, huenda zikakuumiza na wewe binafsi katika mikakati yako mizima ya kuweza kufanya yale ambayo unahitaji.
Naam, Bwana Godwin.
Kwa hiyo anaweza kufikiria njia mbadala za kuweza kufikiria kwenye nchi nyingine ambazo zinauza urani kwa bei ya juu au kufikiria kupata njia mbadala zaidi ya urani katika kuzalisha nishati yake.
Asante sana. Ni Bwana Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya diplomasia akiwa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Naam, kabla Urusi kuvamia Ukraine, Rais Putin alitoa hotuba akiwa na hasira kuelezea vile historia anavyoielewa yeye na kukataa uwepo wa Ukraine huku akiiona kama sehemu ya Urusi, lakini mtazamo wake wa matukio haupo sawa, kama mwandishi wetu Elizabeth Kazibure anavyotuelezea.
Putin ameweka wazi vile anavyoichukulia Ukraine ya sasa na kudai kuwa kwa historia haina haki ya kudai uhuru na kuwa iko kama taifa kutokana na utashi wa Urusi. Ukraine ilipewa mamlaka ya kujitawala baada ya mapinduzi ya Urusi mwaka 1917. Ilikuwa ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Soviet. Rais Putin anaamini muasisi na kiongozi wa ukomunist Vladimir Lenin hakutakiwa kuipa Ukraine uhuru wowote. Putin anataka kurudisha utawala wa kifalme wa Urusi uliotawala kuanzia karne ya 18 hadi mwanzoni mwa karne ya 20. Lakini hata tukiangalia hali ilivyokuwa wakati huo, sio maeneo yote ya Ukraine yaliyokuwa chini ya utawala wa Urusi. Baadhi ya maeneo ya magharibi yalikuwa chini ya uongozi wa ufalme wa Austria na Hungary, Poland pamoja na Lithuania. Baadhi ya vita baridi kumalizika na muungano wa Soviet kuporomoka, Ukraine ikapata uhuru mwaka 1991. Wananchi wa Ukraine walipiga kura ya kutaka kuondoka katika muungano wa Soviet kupitia kura ya maoni. Hapa unaweza kuona wakati ambapo bunge la Ukraine lilipitisha tamko la kujitawala ambalo leo hii linashambuliwa.
Matangazo yetu ya redio pia yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unasikiliza kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Na hapo awali tulikuwa na Elizabeth Kazibure. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Khamsin.
Tena tukiwa bado kwenye masuala hayo, hebu tupate kuwasikiliza baadhi ya wanafunzi kutoka Afrika ambao bado wamekwama nchini Ukraine. Kwanza ni Mamadi Doumbouya kutoka Jamhuri ya Guinea au Guinea Conakry.
Good morning, dear authority. I am Mamadi Doumbouya. I'm from Guinea Conakry.
Habari za asubuhi wakuu. Mimi ni Mamadi Doumbouya kutoka Guinea Conakry. Niko hapa na wenzangu kutoka mataifa tofauti, wanatoka Cameroon, Gabon, Senegal. Tumekwama katika mji wa Kherson. Hatuna njia yoyote ya kutoka hapa.
We don't have any means to live here. So we need really your help. So we need help from government.
Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa serikali tuweze kuondoka hapa. Naomba mtusaidie.
We don't have shelter. We don't have save. We don't save here. So please, we need help. We need help.
We need help. The situation is very, very complicated.
The situation is terrible.
Hali hii ni mbaya sana hapa. Hali ni mbaya. Wengine wamelala hapa chini, hatuna maji, hakuna umeme.
Also, we don't have
Na sasa betri ya simu inaenda kwisha. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Telephone will be low. The battery will be low. Please help us.
Thank you.
Ni mwanafunzi raia wa Guinea Conakry Mamadi Doumbouya, na mwingine ni mwanafunzi kutoka Cameroon Christophe.
A Cameroonian student in Ukraine. I'm in the city of Kherson. I and my friends.
Mimi ni mwanafunzi wa Cameroon nchini Ukraine. Niko katika mji wa Kherson. Mimi na wanafunzi wenzangu kutoka Afrika tumekwama Kherson. Ni mji ulioko kusini mwa Ukraine. Hakuna njia ya kuondoka, hakuna basi, hakuna treni. Ninavyozungumza na nyinyi leo ndio mashambulizi yalikuwa mabaya zaidi. Mabomu na milio ya risasi ilisikika zaidi.
The bombardments and the gunshots were really, really, really high today.
Namna sasa, baadhi ya raia wa Ukraine waliokwama visiwani Zanzibar wanasema wamesikitishwa baada ya kutokuwepo kwa mawasiliano rasmi kati yao na ubalozi wa Ukraine uliopo nchini Kenya. Wakati huo huo, wamelaumu baadhi ya mawakala kwa kupandisha bei ya tiketi. Taarifa zilizokuwepo awali ni kwamba balozi wa Ukraine angekuja Zanzibar kwa lengo la kufanya mazungumzo ya jinsi ya kuwaondoa takriban wageni 100 raia wa Ukraine waliokwama. Hata hivyo, ujio wa balozi huyo unaonekana pia kukwama. Mwandishi wetu Abubakar Famau yuko huko na ametuletea taarifa hii.
Kadri siku zinavyokwenda, hali inazidi kuwa ngumu kwa watalii hawa wanaotoka nchini Ukraine. Mara nyingi hujikuta wakibubujikwa na machozi pasina kujua kesho yao itakuwaje.
Бо мої діти лишились в Україні.
Najisikia vibaya sana kwa sababu watoto wangu wako Ukraine. Warusi wanaua marafiki zetu na familia zetu. Najisikia vibaya kwa sababu niko hapa. Kwa wakati huu tunaweza kuwasiliana na wanatusaidia tuweze kurudi nyumbani. Tumenunua tiketi mpya ya ndege, tunataka kwenda nyumbani, tutapitia Qatar kisha Romania. Na baada ya hapo sijui tutaendaje Ukraine, ila tutajua tu. Najisikia vibaya sana. Nilipata taarifa za vita kuanza, nilitaka kurudi nyumbani haraka. Nataka kukutana na familia yangu na ndugu zangu.
Пригнічений, що я не можу більше тут залишатися. І з першого дня, коли почалась війна.
Matumaini yao makubwa yalikuwa ni kukutana na balozi wao ambaye alitarajiwa kufika hapa kutoka nchini Kenya wiki hii ili kuangalia ni jinsi gani anaweza kuwanasua raia wake kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar. Hata hivyo, ukimya uliotanda kati ya balozi hiyo na raia wake waliokwama ugenini unaonekana kuwavunja moyo wengi.
Nimejaribu kuwapigia simu balozini uliopo Kenya, lakini sijui nini kinaendelea, siunganishwi. Ni kama vile ninavyowapigia watu wa ndege ambao wana tiketi zetu za kurudi siwapati. Nimetuma email, ujumbe wa kawaida na hata kuandika katika mitandao ya kijamii, wanasema hawana taarifa zozote, tusubiri mpaka tarehe 9 mwezi Machi, lakini hatujui kama tutapata tiketi za kurudi au la.
Wakati huo huo, kuna baadhi waliofanikiwa kuondoka kwa kutumia nyenzo zao wenyewe, ikiwemo kujilipia nauli kwa gharama mara mbili ya kawaida. Mbali na hayo, malalamiko mengine ni kutokuwepo kwa mawasiliano ya karibu kati ya watalii na mawakala wa ndege. Hali hii inawafanya baadhi ya watalii kulipia kwa gharama kubwa zaidi tiketi za kurudi nyumbani, huku wengine wakiendelea kukwama.
Awali serikali ya Zanzibar ilikiri kuwepo kwa raia wa Ukraine wanaokaribia 1,000, lakini mpaka sasa serikali inasema asilimia kubwa ya wageni hao wameanza kuondoka. Wengi wao wanaelekea aidha katika nchi jirani na Ukraine kama vile Poland, Uturuki na nyinginezo, huku wengine wakitafuta hifadhi kwa ndugu na jamaa waliopo katika mataifa mengine duniani. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.
Namna sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Kumefanyika mashambulizi ya mabomu katika mji wa Mariupol wenye bandari nchini Ukraine. Maafisa wa eneo hilo wanasema wanahofia kwamba mamia ya watu wameuawa. Naibu meya wa huko ameambia BBC kwamba wilaya moja ambayo kwa kawaida huishi watu 100,000 imeharibiwa kabisa kutokana na kuendelea kwa mashambulizi ya mizinga. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, nasema kwa heri na usiku mwema.